Shalom watu wa Mungu, naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Bwana, madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Na leo nataka nikufundishe neno la Mungu ambalo litabadili historia ya maisha yako. Inawezekana umekuwa ni mtu ambaye umeomba, umefunga, umekesha, umefanya kila kitu, lakini matokeo ya maisha yako hayaendani na kile unachokiomba. Unashangaa kila unapoomba upati, ukitafuta hauoni, ukibisha haufunguliwi. Umekuwa ni mtu ambaye unateswa na watu wa giza, unateswa na mabaya, unateswa na giza, unateswa na maadui. Maisha yako imefikia hatua umeyachukia kwa sababu huoni majawabu, huoni Mungu akitenda kwenye maisha. Lakini leo nina habari njema, usikate tamaa, usichoke. Leo hii ni taarifa ya kukuokoa, taarifa ya kubariki, taarifa ya kufanikisha, taarifa ya kufungua, taarifa ya kukupa kibali, na hakika jina la Yesu Kristo linaenda kukuokoa. Na haya ndiyo majibu ya Yesu Kristo kwenye maisha yako. Ukisoma kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ya 7 mstari wa 6, amini wa 7 mpaka wa 12, nami nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Yesu mwenyewe anasemaje? Kwamba ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, na bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa maana kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye hufunguliwa. Unaona, kila aombaye hupokea. Jiulize wewe, unapokea haupokei? Kwa hiyo umeumbika ili upokee. Atafutaye huona, naye abishaye hufunguliwa. Kwa sababu 9 anakuambiaje? Au kuna mtu yupi kwenu ambaye mwanaye akimwomba mkate atampa jiwe? Au akiomba samaki atapata nyoka? Basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, si zaidi sana Baba yenu aliye mbinguni atawapa mema wao wamwombao? Basi yoyote myatakayo mtendewe na watu, nanyi watendeni vivyo hivyo, maana hiyo ndiyo Torati na manabii. Hii ina maana gani? Na umepata somo gani kwenye maisha yako? Watu wengi tunaomba Mungu atujibu, atutendee, atuokoe, atubariki, lakini hatujui kuwabariki wengine, hatujui kuwaombea wengine, hatujui kuwatendea wema. Tunawachukia, hatuwaombei mema, tunatengeneza uhasama wa hapa na pale. Kwa leo neno la Mungu linatakaje likwambie kwamba kwa sababu una kiu ya kutaka kujibiwa na Mungu, basi leo yale unayoyaomba kwanza watendee wengine. Yale unayotaka Mungu akutendee, watendee wengine. Unataka Mungu akusamehe, wewe samehe kwanza. Unataka Mungu akuepushe na maadui, wasamehe maadui na kuachilia. Tengeneza maisha ambayo yatakuwa ni bora kwa Mungu, kwa sababu maandiko yanasemaje? Kwamba haki na hukumu njema au hukumu sahihi ni bora kuliko sadaka. Kwa lazima ujiulize maswali, nataka kuingia mbele za Mungu, nataka kumwomba Mungu, nataka kumwona Mungu, nataka kuona Mungu akinibariki. Je, nimebariki wengine? Nimefanikisha wengine? Nimetenda wema kwa wengine? Ili utafute kulipwa yale, kwa sababu Mungu huwa analipa yale mtu aliyoyafanya. Ndio maana Mungu akaweka wazi akasemaje, anayepanda mabaya atavuna mabaya, lakini yule afanyaye mema na apandaye mema atavuna mema. Leo maombi yangu kwa Mungu, kila utakachokiomba ukipate, kila utakachokitafuta ukione, na kila ubishaye kwa Mungu utafunguliwa. Mungu atatuma jeshi la malaika wa mbinguni na Roho Mtakatifu watakao kuandama kukubariki na kukufanikisha. Na hakika nakupa uhakika, siku ya leo maisha yako hayatobaki kama yalivyokuwa. Pokea baraka, pokea neema, pokea kustawi, pokea kufanikiwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Shalom.